Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin.
Amin.
Insha Allah leo tunaendelea na darsa letu, kitabu ni Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3 ukurasa namba 22. Na leo tunaendelea katika arkanu salah, kwa maana nguzo za swala. Lakini tuwakumbushe tu wale ndugu zetu ambao wanatufuatilia katika mtandao na hasa wale mabingwa wa matusi, basi wao kila darsa tu ni kutukana. Kuna watu Mungu amewaumba, haya watu ya hatari. Basi hawaoni, hawachagui hata mahala pa kutukana mzee. Sehemu yoyote, yani yeye akijisikia anaweka tusi tu, basi ili mradi aharibu tu. Kuna usemi unasema, in lam takuni almatara turwi fala takuni nara tuhriq, ikiwa kama we sio mvua inayonyesheleza mazao yakaota, basi usiwe moto unaochoma hata yalikuwepo. We kila kitu kwako kibaya tu, basi kizuri kitakuwa nini tena eh? Kujua mjuage nyinyi tu, wengine wote hawajui. Uliona wapi vitu vya hivyo? Haya, tunaendelea arkanu salat, nguzo za sala. Sala ina nguzo zake, sawa. Tunasema arkanu salati 13, nguzo za sala ni 13. Yani ukitaka kujua nguzo za sala basi hesabu yake ni 13, sawa. Ndio swala inasimama katika nguzo hizo. Zikikosekana hizo inakuwa iwaj, imepinda hiyo swala. Kama nguzo moja ikifa, basi swala inapindia upande ule, kwa hiyo inakuwa haina maana, si ndio? Anasema ya kwanza an-niyya, ni nia, kuweka nia katika sala, lakini nia yenyewe maqrunatum, sawa, maqrunatan ma'a takbirati al-ihram, iwe imekutanishwa hiyo nia na takbira ya kuhirimia. Usalli fardha salati al-asri arba'a rakaati lillahi ta'ala Allahu, naona. Kwa hiyo inakuwa ni nia, lakini nia ambayo inakuwa maqrunatam, iwe imekutanishwa na nini? Imekutanishwa na takbira ya kuhirimia, sawa. Haya ni madhhabu ya al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo kuna wale jamaa zetu wale huwa wanasema toka unachukua udhu, toka unatoka nyumbani wewe ushaweka nia ya kuswali, ukifika pale tu ni Allahu Akbar, sawa. Lakini sisi upande wa madhhab ya al-Imamu Shafi'i nia iambatane na nini? Na takbiratul ihram. Tunakwenda sawa? Lakini nguzo ya pili, alqiyamu lilqadiri fil fardhi, ni kusimama kwa mwenye kuweza kusimama katika sala ya faradhi. Yani mtu asisali amelala wakati anaweza kusimama tena katika sala ya faradhi, au asisali amekaa wakati ana uwezo wa kusimama katika sala ya faradhi, atakuwa sala yenyewe ameikosa kwa sababu kavunja nguzo katika nguzo za sala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika nguzo ya tatu, takbiratul ihrami, ni ile takbira ya kuhirimia. Kule nia iambatane na hapa takbira yenyewe ya kuhirimia ni nguzo, sawa. Lakini nguzo ya nne, qiraatul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha, ni nguzo katika sala. Lakini ya tano, arrukuu maa tumanina, ni kurukuu pamoja na utulivu katika rukuu. Sio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuwe na utulivu ili tujue zile intiqalat yale, yani kule kuhamahama tujue kutokana na utulivu. Sio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna watu niliona wanasali tarawehe, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, yani dakika moja wamesha swali rakaa mbili. Sasa ile hapana, haimo ile, kwa sababu utulivu ni nguzo, sawa. Arrukuu ma'a tumanina ni kurukuu pamoja na utulivu ndani yake, sawa. Lakini nguzo ya sita, al-i'tidalu ma'a tumanina, ni kuitadili pamoja na tumanina, nguzo ya sita hiyo. Ya saba, as-sujudu marrataini ma'a tumanina, ni kusujudu mara mbili pamoja na utulivu pia.
Lazima upatikane. Nguzo ya saba, aljulusu baina shahadataini, ni kukaa baina sajidatain, baina zile sijida mbili. Sawa, maana yake tahiyatu ndogo, maa tumanina, pamoja na utulivu, ule mkao ule ni muhimu. Sawa. Lakini ya tisa, aljulusu alakhiru, ni ule mkao wa mwisho, tashahudi ya mwisho. Sawa, yani mkao wa mwisho ule. Sawa, ambayo ya 10 tunasema tashahudu fi julusi alakhiri, kusoma shahada tahiyatu katika mkao wa mwisho ule, huu mkao wenyewe, alafu hii kusoma katika ule mkao. Tunakwenda sawa. Ya 11, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia Bwana Mtume fil julusi alakhiri, katika kile kikao cha mwisho. Unajua tahiyatu ni ile pale mpaka pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah. Sawa. Kwa hiyo pale ndio panapoishia nini? Tahiyatu. Kungine naendelea ni nini? Salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda sawa. Nguzo ya 13, tartibu al-arkani, ni mpangilio wa nguzo zenyewe. Asiwe mtu anajiendea endea, anarukuu kisha baada ya kurukuu hajaitadili anasujudu kwanza, kisha sujudu ndo anakuja kuitadili, alafu yani huwe na mpangilio ule utaratibu namna unavyotakiwa ndivyo ufanywe hivyo. Tunaona sawa? Ni nguzo ule utaratibu wenyewe. Lakini nguzo ya 14, at-taslimatul ula, ni ile salamu ya kwanza ya upande wa kulia. Ile ni nguzo ambayo ndio inaonyesha kwamba umeifunga swala. Hii ya kushoto ni sunna kama tulivyoona katika baadhi ya darsa. Sawa? Haya, shurutu nia, masharti ya nia. Nia yenyewe kumbe nayo na sharti zake, so unajinuilia nuilia tu. In kanat salatu fardan, ikiwa sala anayoswali mtu ni faradhi, ni lazima, kama vile sala ya dhuhuri au sala ya alasri na zinginezo. Wajaba alqasdu, ni wajib kukusudia, watayinu, na kubainisha unasali sala gani. Ndio tunasema usalli fardha salati adhuhuri, hii ndo tayin, unabainisha. Sawa. Wa niyatul fardhiya, na ni vema au ni wajibu kubainisha kuwa ni nia ya swala ya faradhi. Ndio maana usalli fardha salati al-asri. Sawa. In kanat salatu naflan, ikiwa sala ni sunna pia ni vizuri kubainisha. An-naflu almuaqqatu, sunna yenye wakati, kasalati al-idaini, kama sala ya idi mbili, wa sunani ratiba, na sunna zinazofata zile sala za faradhi, sunna zilizopangwa. Wallati laha sababu, na ile sunna yenye sababu maalum, wala wakta laha, na isiyo na wakati maalum, kasalati listisqai, kama vile sala ya kuomba mvua, wanaflu, na sunna almutlaqu, kuna sunna zinaitwa sunnatul mutlaqu, sunna za moja kwa moja, kasalati tasbihi, kama vile sala za usiku zile tasbihi na nini. Sasa zile ni lazima kubainisha unasali swala gani, sio unajiswalia swalia tu. Sawa. Ndo anasema in kanati salatu naflan, ikiwa kama swala ni ya sunna, lahu waqtun, inao wakati maalum, wa sababun, na ina sababu maalum, wajaba alqasdu, ni wajibu pia kukusudia, kuwekania kwa kukusudia hiyo sunna, wataayinu, na kuibainisha unaswali sunna gani. Usalli sunnata alistisqai mathalan, ninaswali sunna ya kuomba mvua. Tunaenda sawa? Lazima ubainishe. Wa in kanat naflan mutlaqan, lakini ikiwa kama ni sala ambayo ni naflu mutlaqan, wajaba alqasdu faqat, yani wajibu kukusudia tu bas, naflun mutlaqa. Kwa mfano tahiyatul masjidi, hii ni naflul mutlaqa, unaweza ukaingia msikitini tu, Allahu akbar, bas umekusudia kuswali sunna tahiyatul masjidi. Tunakwenda sawa? Shurutu alfatiha, masharti ya alfatiha. Haya tumeona masharti ya nini? Ya nia yenyewe. Nia, haya ndio masharti yake. Na hapa kuna shurutu alfatiha, masharti ya suratul Fatiha ambayo ni nguzo katika swala. Sasa ina sharti zake. Moja, atartibu, ni kuisoma kwa utaratibu. Useme alhamdulillahi rabbil alamin Alafu kaja ihdina siratal mustaqim, alafu kaja maliki yaumiddin. Yani unaichanganya changanya, isiwe hivyo. Sawa, inatakiwa atartibu, ianze aya ya mwanzo mpaka ya mwisho kwa utaratibu wake. Sawa, sharti hizo za Suratul Fatiha. Sharti namba 2, almuwalatu, ni kufululiza, ndo kutoka aya namba 1 na kwenda namba ya pili, namba ya tatu. Yani usianze kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, alafu hapa katikati ukaingiza mambo mengine, alafu arrahmanir rahim, isiwe hivyo. Yani takiwa ufanye kwa kufululiza, ndio sharti zake. Na ukisikia neno sharti, maana yake ikikosekana moja katika hizo sharti, basi swala yenyewe inaweza kuwa imekufa, au hiyo Suratul Fatiha yenyewe hatuiti tena Suratul Fatiha, inabidi tuitafutie jina lingine kutokana na hicho ulichokiingiza wewe. Sawa, sio Suratul Fatiha tena. Lakini sharti la tatu, muraatu tashdidi, ni kuchunga zile shadda zake. Useme alhamdulillahi rabbil alamin, wakati pale arrahman ukasema alamani alamani lahim, usiseme hivyo. Sawa, lazima uzichunge zile tashdidi zake, shadda, arrahmani rahim, iwe hivyo. So alamani lahim, kuna watu wanasoma hivyo tena, na ni imamu, na ukimwambia mzee unaharibu, mtagombana tena, mnagombana sana tu. Bora hata sisi uimamu wenyewe hata hatuuwezi na hatuuwezi kabisa. Sasa muraatu tashdidi ni watu kuchunga zile shada za Suratul Fatiha. Ni sana kughani ambako kuna kubadilisha maana sasa halisi. Tunaelewana? Alhamdulillahi rabbil alamin, hatakiwi hivyo. Yani unaghani unaimba mpaka maana inaharibika, watu wanakuwa hawajui ni Qur'ani, hawajui ni kitu kingine, yani hivyo. Hapana, haitakiwi. Ndo anasema adamu lahni, pakosekane malehni hayo, lahni yani maneno au kuimbaimba. Almukhilli bil maana, kuna kuharibu maana yenyewe husika, pakosekane vitu vya namna hiyo. Unajua kuna vitu inaitwa lahnul qaul. Lahnul qaul manake wakati fulani huwa ni maneno yanakuwa na maana nyingine, yanaweza kuchomekwa, au lahaja tunasema kwa namna nyingine, kusiwe na lahaja ambayo inaharibu maana ya kile kinachokusudiwa. Sawa. Lakini sharti la tano, an yusmia nafsahu qiraataha, aisikilizishe nafsi yake kile kisomo chake. Unapoisoma Suratul Fatiha ianze kusikilizwa na we mwenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Yani maana yake upatikane unyenyekevu na utulivu, ndio kile kisomo uanze kukisikiliza we mwenyewe kabla ya kuwafanya wengine wakisikilize. Sawa, hizo ni katika shuruti zake. Na sharti la sita, alla yatakhallalaha dhikrun ajnabiyun, asichanganye hiyo Suratul Fatiha na adhkari nyingine. Sawa, akasoma Suratul Fatiha alafu akaweka adhkari nyingine, asichanganye kwanza, asifanye hivyo, aisome vile vile namna ilivyo. Tunaelewana vizuri? Hizo ni sharti za Suratul Fatiha. Zikitimia sharti hizo, basi Suratul Fatiha imekamilika. Zikiharibika hizo sharti, na Suratul Fatiha inapata jina lingine. Sawa. Aya, shurutu rukui, masharti ya kurukuu. Anasema sharti la kwanza, antanala rahatahu rukbataihi, viganja vyake hivi vishike nini? Magoti yake. Sharti la kurukuu, yani mtu asirukuu hivi mikono kaweka hivi kanyoosha, alafu haijagusa haijashika kwenye magoti, asifanye hivyo. Sawa, asiwe kama anacheza kung fu au gujuru, inatakiwa ashike magoti. Yayo ni masharti ya kurukuu. Sawa. Antanala rahatahu rukbataihi, viganja vyake vishike nini? Magoti yake. Tunakwenda sawa.
Lakini sharti la pili, alla yarfa a'lahu wa yakhfida ajzahu wa yuqaddima sadrahu. Wa alla yarfa a'la, asiinue hivi mgongo wake, yani umeshika magoti afu mgongo uko hivi juu juu hivi, kifua kiko mbele hivi. Sifanye hivyo, sawa. Ala wa yakhfida ajzahu, na wala asiinamishe hivi kiuno chake. Wa yuqaddima sadrahu, afu kifua chake kawa kiko juu hivi, asifanye hivyo. Kurukuu inatakiwa mwili uwe umekaa sawa sawa. Kuna watu wanafanya yani kama vile tu mikono yake kama vile tu imegusa tu hivi magoti, ukimwangalia hivi kama vile anachungulia kitu hivi jinsi alivyo. Sasa hapana, lazima ukae vizuri.
Sasa shehe, kuna swala lingine, kuna wengine naonaga anapo ile kukuu, yaani baada ya kuangalia pale anaposwalia anaangalia anainama hivi, yaani ina maana unapoinama hivi sasa unaangalia huku nyuma, hiyo inakuwaje?
Haifai, sio nzuri. Inatakiwa uso utazame pale unaposujudia.
Lakini kuna wengine utaona yaani kichwa hiki anainama hivi
Anachungulia manake, ana mambo mawili mawili,
na mtu mzima, na kama unavyosema nani, anaanza kuangalia
hakuelewi. Sasa hayo ni makosa madogo madogo yanafanyika kwenye swala ambayo inatakiwa sana watu waeleweshwe sana kwa njia nzuri. Anasema la yarfa ala, asiinue kichwa juu, wa yakhfidha ajzahu, na akashusha kiuno chake, wa yuqaddima sadrahu, afu akasogeza mbele kifua chake, asifanye hivyo, sawa. Kwa hiyo awe mu'tadil, sawa. Aya, shurutu sujudi, masharti ya kusujudu. Kusujudu nao kuna sharti zake. An yakuna ala sab'ati a'dha'in, lazima kusujudu kusujudie viungo saba, yani kimoja, cha pili, cha tatu, cha nne, sawa, cha tano, cha sita, cha saba. Hivi ndio viungo vya kusujudia, ndio sharti zake. An yakuna ala sab'ati a'dha'in, iwe ni viungo saba, kwa maana viganja vya mikono, sawa, vidole hivi vya miguu, magoti na paji la uso. Hivyo vinakuwa ni viungo saba vya kusujudia, sawa.
hapa. Nina swali, mwingine unakuta anaona nini, yeye anafanya hivi, anafanya hivi, yaani hivi hivi, na ukimwambia huyo hakuelewi.
Naam. Makosa, makosa ni makosa. Mtume anasema mmoja wenu anaposujudu asisujudu kama vile mbwa anavyokunjua miguu yake, asifanye hivyo. Lazima ufanye hivi. Hivi ndio viungo vya kusujudia, sio hivi.
Yaani wengi unakuta la yaani vyote.
Vyote vimekaa hivi kama mbwa vile anavyo nani mikono yake, haifai, si sawa. Sawa. Anasema antakuna aljabhatu makshufatan, na paji la uso linatakiwa liwe wazi, sawa. Usivae niqabu au ukavaa kitu maski hivi alafu ndo unaenda kuswali. Alqamama haitakiwi kuvaa kinyago, sawa. Umeweka umu afu ndo unaenda kuswali, haipo hiyo. Acha uso uwe wazi, sawa. Tatu, alla yasjuda ala shay'in yataharaku biharakatihi. Anasema kitu cha tatu ni kwamba asisujudie juu ya kitu kinachotikisika biharakatihi, kwa mitikisiko yake. Yani labda kuna kitu kiko pale, ukisujudu pale juu yake kinatikisika tikisika hivi, usisujudie katika kitu kinachofanya hivyo, sawa. Hizo ni sharti miongoni mwa shuruti za kusujudu, sawa. Asilatun, masali. Kam arkanu sala, nguzo za sala ni ngapi? Ma shurutu niyya, ni zipi sharti za nia? Ma shurutu lfatiha, ni zipi sharti za surati lfatiha? Ma shurutu rukui, ni zipi sharti za kurukuu? Ma shurutu sujudi, ni zipi sharti za kusujudu? Kwa leo tuishie hapo, wallahu aalam. Kesho tutaendelea vizuri insha Allah. Sawa. Sunanu sala, si ndio? Sunna za sala, sawa. Katika sala kuna sunna. Anasema sunanu salati kathiratun, sunna za sala ni nyingi sana, sawa.
Minha, miongoni mwake, ma huwa kharijun anha, kuna zile sunna ambazo ziko nje ya swala yenyewe, sawa. Wa minha ma huwa dakhilun fiha, na miongoni mwake kuna sunna ambazo ziko ndani ya swala yenyewe, na kuna sunna zilizo nje ya swala na kuna sunna ambazo ziko ndani ya swala yenyewe. Tunakwenda sawa? Fa amma allati hiya kharijatun ani sala, ama zile sunna ambazo ziko nje ya sala, fathnatani, ni ngapi? Ni mbili, ndio sunna ambazo ziko nje ya sala. Ya kwanza al-adhanu wal iqama, ni adhana pamoja na iqama. Nasema ala almuallimi an yulaqina talamidha al-adhana wal iqamata wa yatluba minhum hifdhahuma. Anasema ni vema kwa mwalimu awafahamishe wanafunzi adhana ni nini na iqama ni nini, na ni vema awatake wazihifadhi adhana na iqama. Sawa. Anasema wayusannu liman samia al-adhana, na ni sunna kwa yote ambaye anasikia adhana awil iqamata, au anasikia iqama, an yaqula, aseme mithla ma yaqulu almuadhinu, mfano wa namna anavyosema muadhin. Akisikia muadhin anasema Allahu akbar Allahu akbar, na anasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, na anasema hivyo hivyo ashhadu an la ilaha illa Allah, naye anasema hivyo hivyo. Sawa. Haya, anasema mithla ma yaqulu almuadhinu, mfano wa yale anayosema muadhin au almuqimu au muqim, anayeqimu swala, Allahu akbar Allahu akbar, naye asema hivyo ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, illa inda qawlihi, isipokuwa wakati anaposema huyu anayetoa adhana akisema hayya ala salati hayya ala alfalahi, fayaqulu, yeye atasema la haula wala quwata illa billah. Kwa maana akifikia katika maneno nasema hayya ala sala, njooni katika sala, hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Fayaqulu, atasema yule anayemsikia muadhin wakati akiadhini, atasema hivi la haula wala quwata, hakuna nguvu, hakuna ujanja wala hakuna nguvu wa kuyatekeleza haya illa billahi, isipokuwa zinatoka kwa nani? Kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa inda qawli, na kama si hivyo pia wakati anaposema almuqimu, yani mwenye kukimu swala akisema hivi qad qamati salatu, imekaribia kusimamishwa sala. Fayaqulu, atasema huyu anayemsikia huyu anayekimu atasema aqamaha Allahu wa adamaha, aisimamishe sala huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aidumishe. Ukimsikia anasema qad qamati salatu qad qamat sala, unasema aqamaha Allahu wa adamaha, Mwenyezi Mungu aisimamishe hiyo sala na aidumishe. Hizi ni nini? Ni sunna za sala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa yusannu lilmuadhini, na ni sunna imesuniwa kwa mtu mwenye kuadhini. Waliman samia aladhana, na anayesikia adhana, an yaqula ba'dahu, baada ya adhana aseme hivi, anayesikiliza adhana na anayesoma adhana yenyewe, hawa wote wawili imesuniwa kwao waseme maneno haya baada ya kumaliza adhana. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalati alqaima, anasema ewe Mwenyezi Mungu Mola mlezi hadhihi da'wati tamma, wa wito huu uliotimia. Sawa. Wasalati alqaima, na sala iliyosimama imesimamishwa. Ati Muhammadan alwasila, mpe Saidina Muhammadi cheo, walfadilata, na fadhila, wadarajata rafia, na daraja kubwa kabisa. Wabaathuhu maqaman mahmudan, na umfufue Bwana Mtume Muhammad katika maqamu mahmud, akiwa ni mtukufu zaidi, alladhi wa'adtahu, ambapo ulipomwahidi. Sasa hapa kuna wale jamaa zetu wanasema hii maqama mahmuda kwamba Mwenyezi Mungu atamkalisha pamoja naye mtume katika arshi.
Yani Mungu kakaa kwenye arshi na mtume naye anakaa pale kwenye arshi. Yani kuna nafasi ya mtume kukaa kwenye arshi na Mungu, yani Mungu huyu hapa, mtume huyu hapa. Maneno ya kafiri kabisa, ukafiri kabisa. Sasa wale masalafi uchwara ndio huwa wana maneno hayo kwamba Mwenyezi Mungu makama mahmuda, wao wanatafsiri vya hivyo vya ovyo ovyo, wakati makama mahmuda ni ile shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama Bwana Mtume ana shafaa kuwaombea ummati wake, hiyo ndio inaitwa makama mahmudan. Sasa wao wanasema kwamba katika arshi ya Mungu kuna nafasi Mungu kaacha ya kuja kumkalisha pale Mtume Muhammad. Ni maneno wanasemaga wa Kristo tu hayo maneno ya namna hiyo, sio ya Muislamu mwenye akili sawa sawa anaweza kusema maneno ya hovyo kwa kiwango hicho, sawa. Haya, wabaathu maqaman mahmudan, na umfufue Bwana Mtume hali ya kuwa katika maqamu mahmudan, shafaa yake ukiwa watu wanaitaraji, alladhi wa'adtahu, ambao uliomwahidi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka alafwa, mimi ninakuomba msamaha, wal afia, na afya, fi dini wa dunia wal akhira, katika dini na dunia na hata akhira pia. Mwenyezi Mungu msamaha wako na uhitaji. Hii ni sunna kwa anayetoa adhana na anayesikiliza adhana, baada tu ya adhana aseme maneno haya, ni sunna kufanya hivyo. Wala yusannu lilmar'ati aladhan, na wala si sunna kwa mwanamke kutoa adhana, si sunna kabisa kwa mwanamke kuadhini. Bali alladhi yusannu laha inda iradati salati huwa aliqamatu faqat, bali kwa mwanamke iliyo sunna kwake anapotaka kuswali ni kukimu tu, ye hatoi adhana. Ndio maana hausikii kuna msikiti upande wa wanawake ukasikia siku moja Allahu akbar, Allahu akbar, mwanamke anaadhini, usikii hiyo kwa sababu sio sunna kwao, ifai.
Na hapo kuna swali.
Tunaelewana sawa?
Mfano anapoadhini na mwanamke yuko pembeni, anapoadhini yule yeye na
Sahihi. Asilatun masali, kaifa yusalli alajizu anil qiyami, ni vipi sasa anaweza kusali mtu aliyeshindwa kusimama? Atasalije? Kusimama hawezi, sasa atasali namna gani? Sawa. Aya, anasema ma hiya as-sunanu allati hiya khariju salati, ni ipi suna ambazo ziko nje ya sala? Utazitaja ni 30. Madha yusannu al-ityanu bihi ba'da al-adhan, ni kitu gani ni sunna kukileta baada ya adhana? Hal yusannu lilmar'ati al-adhanu, je, imesuniwa kwa mwanamke kutoa adhana? Tasema ndiyo, natakiwa atoe kila swala, sawa na mfano wa hayo. Nakwenda sawa. Al-ab'ad wal hay'at, kwa maana sunna za ab'ad na sunna za hay'at, tazijua hapo. As-sunanu allati takunu dakhila as-salati yusamma ba'daha ab'adan wa ba'daha hayatin, sawa. Anasema sunna ambazo zilizo ndani ya sala baadhi yake zinaitwa ab'adan, zinaitwa sunna za ab'ad, na baadhi yake zinaitwa hayatin, ni sunna za hay'a. Kuna sunna za mapambo na kuna sunna za kimaumbile katika sala, ziko hivyo. Sunna za mapambo
Ndo za hizo ndo za mapambo
naam, sunna za mapambo wa hayat na sunna za kimaumbile ambazo zenyewe ziko hivyo. Tunakwenda sawa. Katika sala kuna sunna za namna hiyo, sawa. Haya, anasema fal ab'adu ithnan, sunna za ab'adu ni ngapi? Ni mbili. Atashahudu alawwalu ni ile shahada ya kwanza, tahiyatu ya mwanzo. Walqunutu fi subhi, na kusoma kunuti katika sala ya subhi, sawa. Wa fi witri anisfi thani, na kusoma kunuti katika witri nusu ya pili min Ramadhana, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, zinaitwa ni sunna za ab'ad. Tunakwenda sawa. Wa man taraka wahidan min al-ab'adi, yoyote yule ambaye atakayeacha sunna moja katika sunna hizo za abadhi, yusannu lahu, ni sunna kwake, an yasjuda sijidatai asahwi, asjudu sijida mbili za kusahau, Akhira salatihi, mwisho wa swala yake. Sawa. Kabla salami, tena hiyo kabla ya nini? Ya kutoa salamu. Wayanwiya sujuda biqalbihi min ghairi talaffudhi, na atanuia kusujudu moyoni mwake bila kutamka, hasemi na waitu. Sawa, watu wakasikia kwamba ananuia, nanuia kusujudu sijida sahau, hasemi hivyo, ila kimoyo moyo atasema hivyo kabla ya kutoa salamu, kisha atasujudu. Kwa nini? Kwa sababu kaacha haia, kaacha sunna miongoni mwa sunna za abadhi, ambao ni nini? Ni tahiyatu ndogo, kasahau mathalan, au kasahau kunuti katika sala ya alfajiri. Lakini haya ni madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Tunaona sawa?
Naam.
Naam.
Hapa mimi na swali yangu, kwa sababu hapo kwenye hizo nini sijida tusahau, kuna watu wengine wanasema mtu atasema hiyo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, na wengine wanasema utasoma subhana alladhi la yanam wala yansa. Sasa sijui ya wapi ndo sahihi miongoni ya hizi.
Zote mbili ziko sahihi kwa sababu zote zina hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad. Ziko sawa. Katika alfadhi zote hizo mbili ziko sawa kabisa, hazina shida. Tayib. Anasema wa amma alhayat, ama sunna za hayia za kimaumbile, fakathiratun, ni nyingi. Minha rafu lyadaini, kunyanyua mikono miwili, inda takbirati lihram, wakati wa takbira kuhirimia, usalli fardhu salat Allah, kule kunyanyua mikono ni katika sunna za hayia, kwa maana za kimaumbile tu, siko hivyo sawa. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu sawa, yani ushasoma suratul Fatiha ukasoma sura nyingine, alafu unataka kurukuu unasema Allahu akbar, sawa. Lakini kadhalika wa inda rafi minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka katika rukuu, natoka kwenye rukuu hapa, samia Allahu liman hamida, ni katika sunna za hayati, sawa. Wa inda alqiyami min atashahudi alawali, na wakati unaposimama kutoka kule katika tahiyatu ya ndogo, sawa, Allah hivyo unanyanyua mikono, sawa. Wa wad'u alyadi alyumna ala ku'i alyusra fi alqiyami, sawa, na kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, hasa katika hichi kui ni hichi kifundo hichi. Sasa unaweka mkono kwa kuambatanisha hivi, ni nini? Ni katika sunna za kimaumbile, sawa. Fil qiyami, wakati wa kusimama. Wa duau liftitahi, na kusoma ile dua ya ufunguzi. Wa huwa an taqula ba'da takbirati lihrami, nayo ni kusema baada ya takbira ya kuhirimia. Kabla hujaanza kusoma suratul Fatiha utaanza kusoma hii wajjahtu wajhiya lilladhi, ninauelekeza uso wangu kwa yule ambaye fatara samawati wal arda, aliyoumba mbingu na ardhi, hanifan musliman, hali ya kuwa nikiwa ni Muislamu aliyesafi kabisa. Wama ana minal mushrikin, na mimi si katika washirikina. Inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyai, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu mabingwa kuwaita watu washirikina. Watu wanasali sala tano na kila katika swala wanasoma maneno haya, alafu unaambia washirikina wale. Wallahi ni hatari sana. La sharika lahu, hana mshirika huyo Allah. Wa bidhalika umirtu, na kwa ajili hiyo nimeamrishwa mimi. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni katika Waislamu wa mwanzo kabisa. Haya ni maneno unayosema. Wa minha at-ta'awudh, lakini kadhalika vile vile kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim qabla al-Fatiha, kabla ya kuanza na surati al-Fatiha, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, ni sunna katika sunna za hayati, kwa maana ni sunna za kimaumbile tu. Waljahru fi salati as-subhi, na kudhihirisha katika sala ya subhi, sawa. Wa ula al-maghribi wa ulai al-maghribi, na rakaa za mwanzo, rakaa mbili za mwanzo katika sala ya maghribi, wal isha na isha, kule kudhihirisha ni katika sunna za nini? Za hayati, za kimaumbile, sawa. Aya wapi hapo? Wa qawlu amin, na kusema amin ni katika sunna za hayati al-Fatiha. Wa qira'atu surati Baadaha, na kusoma sura nyingine baada yake ni katika sunnatul hay'a, sunna za kimaumbile. Wa takbiratul intiqalat, na zile takbira za kuhama hama, unahama kutoka nani qiyamu kwenda rukuu, kutoka rukuu kuja itidali, zile takbira za intiqalat za kule kuhamahama kutoka hatua kwenda hatua nyingine ni katika sunna zinazoitwa hayati, ni sunna za kimaumbile. Sawa. Wa qawlu samia Allahu liman hamidahu, na kusema Mwenyezi Mungu anamsikia yule anayemsifia yeye, inda raf'i, wakati wa kunyanyuka, minar rukui, kutoka katika rukuu, ni katika sunna za haia. Wa qawlu rabbana walakal hamdu, na kusema Mola wetu kwako ndio kwenye sifa, au wewe ndio mwenye sifa, indal i'tidal, wakati wa kuitadili. Wa qawlu subhana rabbiyal azim, na kusema utakasifu ni wa Mola wangu aliye mtukufu, wa bihamdihi, na sifa ni zake, thalathan, mara tatu, fi rukui, wakati wa kurukuu, ni katika nini? Katika sunna za hayat. Wa qawlu subhana rabbiyal a'la, na kusema ametakasika Mola wangu aliye mtukufu, wa bihamdihi, na sifa ni zake, thalathan, mara tatu. Sasa hapa rabbiyal a'la wanasema Mola aliye juu, na hata ukisema aliye juu sio tatizo, aliye juu kirifaa, kidaraja na cheo. Sasa wengine wanasema aliye juu maana yake yuko juu mbinguni, juu ya arshi. Mwenyezi Mungu hayuko mbinguni juu ya arshi bwana. Mwenyezi Mungu juu ya arshi amestawi, istawa. Maana yake yeye ndio mtawala wa hiyo arshi, sawa, na ndio kiumbe kikubwa zaidi kuliko kiumbe cha aina yote hiyo arshi. Sasa Allah ni mtawala wa hiyo arshi. Kwa hiyo istiwa sio kukaa au ndio anapopatikana, kwamba Mungu anapatikana sehemu fulani. Ukisema hivyo ni kauli ya kikafiri, kwa sababu itabidi huyo Mungu awe na hadi na mwisho, sawa, awe na ukomo, alafu arshi inabidi iwe na nguvu. Nilisoma kitabu kimoja cha jamaa zetu au mawahabia, wanasema Mwenyezi Mungu, yani arshi ya Mwenyezi Mungu imebebwa na arbaatu aughal, yani mbuzi wanne ndio amebeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Na mbuzi urefu wake kutoka tu pale kwenye nyayo yake kuja mpaka sehemu ya goti lake ni kama vile umbali wa mbingu na ardhi, kwenye hao mbuzi wanne, na ndio amebeba nini? Arshi ya Mungu. Alafu na juu ya hiyo arshi mwenyewe yupo Mungu, yani Mungu anabebwa na al-aughal, na mbuzi. Ndio wanaamini. Ukisoma kitabu kinachoitwa Ithbatul Haddi Lillah cha wao hawa jamaa, kwamba kuthibitisha kwamba Mungu ana ukomo, kwa maana si kama vile mimi hapa nimekaa hapa, yani hapa nilipoishia hii ndio inaitwa haddi yangu, ndio mwisho wangu hapa na hapa mwisho wangu. Sasa ithbatul haddi lillah, wanamthibitishia haddi kwamba Mungu ana sehemu kakaa, na hapa ndio mwisho wake na hapa mwisho wake. Ni hatari jamani, yaani hizi akida za ajabu ajabu hizi, na ndio watu wanakuambia hapo katika mstari sawa sawa, wahuni. Sasa hakuna Mungu anaweza kubebwa bebwa na mbuzi, huyo sio Mungu halisi. Mungu gani anabebwa bebwa na mbuzi? Sawa. Wa qawlu rabbi ighfirli, na kusema Mola wangu nisamehe, warhamni, na unihurumie, fil julusi, katika kukaa, baina sajidataini, baina zile sijida mbili, ni katika sunna za hayat. Wa julusul iftirash, na kukaa ule mkao wa iftirashi, mkao mdogo, fil jalsat, fi jamii aljalasat, katika jumla ya jalsa, sawa, ni katika sunna za kimaumbile. Wa wadu liyadaini, na kuweka mikono miwili, ala alfakhidhaini, juu ya mapaja, inda aljulusi, wakati wa kukaa. Wa julusu tawaruk, na kukaa mkao unaitwa tawaruk, fil jalsati alakhira, katika tahiyatu ya mwisho, sawa. Wa rafu lmusabbiha, na kunyanyua kidole shahada, inda qawlihi fi tashahudi, wakati wa kusema katika shahada, illa Allah, isipokuwa Allah, ni katika sunna za hayati. Wa taslimatu athania, na salamu ya pili ni katika sunna za hayati. Wa iltifatu yaminan fi taslimati alula, na kugeuka wakati wa yani upande wa kulia katika salamu ya kwanza, sawa, ni katika sunna za hayati. Wa shimala, na kugeuka kushoto, fi thania, katika salamu ya pili ni katika sunna za hayati. Wa idamatu nadhari ila mahali sujud, na kudumisha kutazama pale ulipo mahala pa kusujudia ni katika sunna za hayat, fi jamii salati, katika swala yako yote. Wa hadhihi sunanu, Na suna hizi la tujbaru bisujudi sahawi, hizo sunna huwa haziungiwi pale mtu anapoziacha kwa kusujudu sijida ya kusahau. Yani mtu akiacha kunyanyua mikono hivi, sami Allahu liman hamida, akaacha kunyanyua mikono au akaacha kusema neno sami Allahu liman hamida, sawa, basi huyu mtu hasujudu sijida ya sahau eti kwa sababu hakunyanyua mikono wakati anapotoka kwenye rukuu kuja katika itadili, sawa, au kwa kuacha yoyote miongoni mwa sunna hizi ambazo zinaitwa hayati, sawa. Ndio anasema wa hadhihi sunanu, na sunna hizi zilizotajwa hapa ambazo ni za hayati, la tujibaru, haziungiwi hizo sijida bisujudi sahwi, kwa kuleta sijida tu sahwi, idha taraka halmusalli, atapoacha mwenye kuswali, akiziacha huyo mwenye kuswali haziungiwi kwa kuziletea sijida tu sahwi. Walakin, lakini mtu atakayeziacha, tafutuhu lfadilatu, utamkosa ubora, fadhila atazikosa. Kwa hiyo maana yake ukiyafanya hayo matendo unajizolea fadhila, lakini sio kwamba ukiyaacha hayo swala yako inakuwa imeharibika, au ukiacha hayo swala yako inakuwa sio. Hapana, bali utakuwa umekosa nini? Ubora, fadhila za swala utakuwa umepunguza, umezikosa. Fayambaghi almuhafadhatu alaiha, hivyo ni inatakiwa kwa mtu azihifadhi, azifanye, ndio maana yake. Liqauli alaihi salatu wassalam, kwa kauli ya Bwana Mtume anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini basi kama jinsi ambavyo mlivyoniona mimi nikisali, na nyinyi swalini hivyo. Na hayo aliyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndo na sisi tunafanya kwa sababu yalifanywa na Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia kuna watu fulani wamejipa jina, wao ndio watu wanaofuata sana mtume, waongo wakubwa. Hakuna Muislamu hata mmoja asiyomfuata mtume, hayupo. Waislamu wote tunamfuata Bwana Mtume Muhammad. Sasa kuna watu wamejipa yani nini, hati miliki, wao ndio wanamjua sana mtume, wengine hakuna. Wao ndio wanamfuata sana mtume, wengine hakuna. Ukiwauliza sasa, hao mnaowaambia kwamba hawamfuati mtume wana kitabu gani? Hapa ni Qur'ani na Sunna. Nani sana anaitumia Qur'ani na Biblia? Anayetumia Qur'an na Biblia nani? Hakuna. Ni Qur'an na Sunna hiyo hiyo. Sote tunasoma aya hizo hizo wanazosoma wao, sote tunasoma maneno ya mtume hayo hayo wanasoma wao, lakini kwa nini wao ndo wanamfuata mtume alafu sisi wengine tunaambiwa wale hawamfuati mtume? Uhuni katika dini. Hakuna hata Muislamu mmoja asiyomfuata mtume, hakuna. Sote tunamfuata mtume, sote. Sasa hapa anasema yote, jamani, sisi tunaswali. Sasa yule tunaswali hivi au nje hivi? Si hivi hivi alivyoswali mtume. Sasa hatumfuati vipi? Kwa hiyo kuna hatari sana ya wahuni wamechomekwa kuja kuharibu dini. Kwa dini ya Mwenyezi Mungu inauawa, inaharibiwa na wahuni kutoka kule Vatikani kuja. Kuna kitabu kimoja mbele mbele huku tukiendelea nitawapeni hicho kitabu kinaitwa Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahudi, mtaogopa nyinyi mkisoma. Katika kile kitabu kuna kurasa zinasema hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Huyu ni anaitwa Hahamu Liyahudi. Hahamu ni kasisi la Kiyahudi. Siku moja amekaa na vijana, ameita mkutano wa vijana takriban wanafika 3000 vijana wa Kiyahudi. Akawaambia tumemaliza ashuyua, yani ule ukomunisti umekwisha. Sasa hivi inatakiwa tupambane na Uislamu. Tukiumaliza Uislamu tumefaulu, dunia nzima tunaitawala sisi. Wakasema tunaumalizaje? Wakasema naam, jambo la kwanza ni sisi tuichane Qur'ani mazqan mazqan, vipande vipande. Pale kulikuwa na kijana mmoja ana jazba, kainuka akachukua Qur'ani kaanza kuichana pale pale, yani anaonyesha mfano kwa vitendo, hataki kuchelewa yeye. Yule Abrahamu Shabir akamwambia, katika watu wanaofanya upuuzi wewe ni namba moja. Sasa kwa nini wakati naonyesha action? Akamwambia a, action haionyeshwi hivi bwana. Wewe unachofanya hapo unachana makaratasi, hauchani Qur'ani. Qur'ani ipo katika vifua vya Waislamu. Sasa hii makaratasi unachana hivi, Fanya lolote hapo. Sasa tunafanya kwambia, sasa sikilizeni, niwapeni mkakati. Jambo la kwanza ni kuitoa Qur'ani katika vifua vya Waislamu. Hilo ndio jambo, tukifaulu hapo tumefanikiwa. Sasa tutaitoaje? Sema naam, udkhulu fi manahijihim. Jambo la msingi linalotakiwa ni nyinyi vijana ingieni katika manhaji zao. Sawa? Ingieni katika manhaji zao. Yani ingieni katika madarasa yao, someni Uislamu, hakikisheni mnaujua nje ndani. Abraham Shabir huyu anatoa maagizo kwa vijana wake wa Kiyahudi. Kisha baada ya kuingia anasema patumike maneno 19 ambayo ni muhimu sana kuhakikisha tuna uwezo wa kuuchana na kupasua pasua Uislamu. La kwanza akasema lazima papotoshwe maana halisi ya baadhi ya aya na zipotoshwe maana halisi ya baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad na hata maana halisi ya baadhi ya wana wa vioni. Wanasema tukizifuta aya tukafuta hadithi ni haraka sana watashtuka, hawa wanahifadhi sana Waislamu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni zile aya tuziache vile vile zilivyo, hadithi ziachwe hivyo zilivyo, lakini zipenyezewe ufahamu wa hovyo na uliokuwa mbovu. Alafu ule ufahamu wa hovyo na uliokuwa mbovu ndio ufanywe dini yenyewe. Tutaweza kupasua pasua Uislamu vipande vipande. Abraham Shabir anatoa darsa hilo. Sasa akasema tunafanyaje sasa? Qur'ani inasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwamba shikamaneni katika dini ya Allah. Pakatengenezwa sasa kundi likaja kwa maneno yafuatayo. Kukatengenezwa neno la sunna, hili ni neno zuri la kuwapasua Waislamu. Pakatengenezwa neno la bid'a, ni neno zuri la kuwapasua Waislamu. Pakatengenezwa neno haramu, wakaingia katika manahiji za Waislamu, wakausoma vizuri Uislamu nje ndani, wakaujua vizuri. Kisha baada yako sasa wakaanza kupenyeza sasa zile ule ufahamu mbovu. Ndio kinachotokea hivi sasa duniani. Usione kwamba kuna watu wanasema sisi ndio tuko katika waongo wakubwa wale. Ni mapandikizi ya Mayahudi kwa ajili ya kuja kuharibu dini. Umeona watu walivyokuwa na akili za hatari. Kwa hiyo wale watu wakaingia, wakafanya hayo walioyafanya, wakapandikiza hayo waliopandikiza, kisha virusi vikakaa vizuri, baadaye sasa vikatawanywa sasa duniani. Baada ya kutawanywa duniani ndio balaa ili mnaliona. Kila kitu hakuna mtu anayejua, wanajua wao. Wewe ushtuki. Ni hivi, ni kweli kabisa huyo Mungu wa namna hiyo wa kuwafanyeni nyinyi tu ndio mwe mnajua. Nyinyi tu ndio mwe kazi yenu kurekebisha wengine. Nyinyi wewe ushtuki kama hapa kuna mtihani. Manake hii dini waliokuwa nayo ni dini nyingine, sio ile ya Mtume Muhammad. Kwa sababu ya Mtume Muhammad haiko hivyo ya kujua wewe tu. Kujueni nyinyi tu kundi lenu na genge lenu ndio liwe linajua tu. Wengine hawajui kitu. Basi nyinyi mna dini nyingine mpya kabisa, wala sio ile ya Mtume Muhammad. Ingekuwa ni ile watu wengi wanaijua na wengi wameisoma. Lakini mmesoma nyinyi ndio mnajua kusoma, wengine hawajui. Nyinyi ndio Uyahudi huo. Kwa hiyo lazima kuwa makini sana. Na wakasema njia nyingine tutawapotosha watu kuelekea misikitini. Njia ya kwenda misikitini watu watakuwa, yani wewe unakaa hapa, msikiti uko mtaa pili, lakini njia ya kwenda msikitini wewe hauijui. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini hapo wana falsafa ndefu katika kuyasema hayo maneno. Maana yake ni nini? Tuwaache Waislamu waende misikitini, lakini kule misikitini wasijue lengo la kile wanachokwenda kukifanya pale. Kwa mfano, tunasisitizwa sana tukasali swala ya jamaa. Sasa hivi sisi tulio wengi katika misikiti yetu tunaswali swala ya pamoja, sio swala ya jamaa. Swala ya pamoja tu ndio tunaswali, tunainuka, kila mmoja ana sepa zake. Ndio tulivyo. Sasa swala ya jamaa maana yake ni nini? Tunaweza tukaswali msikitini. Wewe maamuma ukiulizwa, miaka yote unaswali katika msikiti huo, imamu wako anaitwa nani? Ukaambiwa taja majina yake mawili au matatu, huyajui. Na yeye vile vile ukiwaambia hawa maamuma zako unawasalisha kila siku, kila mmoja unamjua hapa, akikutajia watatu shukuru. Sawa. Aya, muulize sasa, hawa maamuma wako unaoswali nao wanashughulika na kazi gani? Akijua bahati mbaya.
Na muulize maamuma, huyu imamu wako ambaye anayekuswalisha anashughulika na kazi gani? Muulize imamu, katika mtaa wako huu kuna mayatima wangapi? Akikwambia bahati mbaya. Kuna maskini wangapi? Kuna matajiri wangapi? Hajui. Tunakutana msikitini, tunaswali, baada ya kuswali salamu alaikum warahmatullah. Tena wakati sasa hivi ndo tunahamasishana hata dua ile ya pamoja msikitini haitakiwi. Kisha maliza salamu alaikum, chukua viatu nenda zako, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Na aya unatolewa ya kukutoa msikitini, uondoke tu, usikae msikitini wewe. Wakati Mtume anatuambia muumini jinsi anavyopenda kukaa katika msikiti ni kama jinsi unavyomuona samaki anavyopenda kukaa katika maji. Ndio muumini anavyokuwa hivyo. Lakini leo unaambiwa toka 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 toka, haifai hiyo, haifai. Unatolewa msikitini mzee. Sasa kheri ikikosekana hapa msikitini inapatikana wapi? Na unatoka unaona kweli kabisa, na aya unatolewa kwa aya, sio unatolewa hivi hivi. Na aya utatolewa na utasomewa na maneno ya wanavyuoni, imamu fulani amesema, imamu fulani amesema, ili wakutoe tu kwenye kheri. Leo jinsi unavyozidi kufanya ibada sana, ndio anazidi kuonekana mzushi sana. Jinsi unavyozidi kujikaribisha sana kwa Mwenyezi Mungu, ndio jinsi unavyozidi kupewa jina la ushirikina sana. Basi ni mradi vurugu tu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru jamani. Jamani tuna wakati mgumu. Yaani nyinyi vijana natakiwa muwe makini kweli kweli. Wallahi nakwambieni. Na wakati mgumu sana hivi sasa. Inshallah Mola atujalie kila la kheri, atufanyie sahali katika kila penye uzito. Nitaomba leo tuishie hapa. Alafu inshallah kesho tutaendelea. Leo tumalize hapa kitabu hiki, leo tusome mpaka hapa. Naona mzee Musa pale naye ana jambo lake anataka kukimbia. Haya. Inshallah, wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma. Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.